Mwaka 2026 utakuwa umeongeza mwaka wewe, si ndio? Kwa akili yako pia iwe matured. Hakuna kuamka saa 2. Wewe unaamka saa 2 una nini wewe bosi? Wewe bosi, halo tajiri, bilionea, wewe unaamka saa 4 maudenda wewe una nini? Hata kama una pa kwenda, amka saa 12. Aka hizi chupi hizi niziweke tu hapa na izoroweke. Wewe unaroweka chupi? Acha uvivu, acha uvivu, acha uvivu. Uvivu ni umasikini. Acha uvivu, acha uvivu. Huu ni mwaka wa kuinuliwa. Naona huu mwaka unatangaziwa miaka kila siku, miaka na wahubiri, mwaka huu wa kuinuliwa, mwaka huu wa kufanikiwa, mwaka huu wa kujenga, mwaka huu wa kupanda, mwaka huu wa kuheshimiwa. Yaani umeshatangaziwa miaka mingi. Kwa nini hayo unayotangaziwa hayatokei? Moja ya vitu ambavyo vinaharibu watu sana ni hivi. Mwaka 2026 jitahidi kufocus na jambo hili. Mungu akikusaidia awe mangapi? Akikusaidia zaidi awe mangapi? Katika maisha jifunze kuwa mtu wa focus. Na focus haisemi ufanye vitu 10 kwa wakati mmoja. Usikubali 2026 kuyumbishwa. Kuyumbishwa kimawazo, kuyumbishwa kimaono. Rafiki yangu amenunua gari, oh my God, itakuwa hapana. Amenunua gari, maono yako anasemaje? Amka. Nasema amka. Narudi tena, amka. Mtu timamu ni mtu anayejitafakari. Jana nilikuwa wapi na leo niko wapi? Huyo mtu smart sana. Lazima ujitafakari bro. Mbona mimi kila siku hivi hivi? Kuna shida gani hapa? Mbona sipigi hatua? Mbona kila nalo lipanga linaishia mdomoni tu? Alafu ukichungulia wenzio wale wale wale, mipango yako unaipanga haitimii. Kwa nini? Umri unakwenda, umri hausimami na majukumu yanakusubiri. Kitu ambacho ukielewi, namna unavyozidi kukua ndivyo majukumu yanazidi. Yaani wewe kaka unategemewa, wewe ungejua kila mtu anasubiri ufanikiwe umsaidie. Wanasubiri mtu mmoja afanikiwe, wote waombe msaada kwake. Sio mbaya, usitake awe mwingine, taka uwe wewe. Umenielewa?
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Welcome to the Hall of Positive Vibes.